Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Jesca Mbogo, amemtaka Mkuu wa Wilaya ya Same Rosemary Senyamule kuwachukulia hatua wale wote ambao wanakwamisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya hiyo. Jesca ametoa rai hiyo Januari 23 wakati akizungumza katika viwanja vya hospitali ya wilaya ya Same alipofika kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa ilani, ambapo amesema ni jukumu la mkuu wa wilaya kuhakikisha ilani ya uchaguzi ya chama hicho inatekelezwa kwa vitendo.
Kuna mtu anakwamisha ilani isiende, wewe dili naye, usiangalie usoni kwake, mtakutana baadaye. Mheshimiwa Rais amekupa nguvu, amekupa mamlaka, hakikisha ilani inatekelezwa kwa vitendo. Kama kuna sehemu unaona unakwamishwa kwamishwa hivi, wewe dili nao sawa sawa, usicheke nao, kwa sababu kama fedha zinaletwa zijenge majengo, zitengeneze vitega uchumi vyetu ili wanawake na watoto wetu waendelee kufaidika. Kuna mtu mwingine anakukwamisha kwamisha, hakikisha unadili naye. Lakini nikushukuru sana mkurugenzi ambaye ni mtendaji wetu kwa kuendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Aidha, ametoa wito kwa kina mama wajawazito kuwahi hospitalini kabla hali zao hazijawa mbaya ili kuepuka vifo vitokanavyo na uzazi.
Afya ya mama na mtoto ni muhimu sana, lakini na sisi tuwahimize kina mama, sio wasubiri mpaka mwisho, ameshaugua mpaka dakika ya mwisho ndio anakimbia hospitali. Niwaombe kina mama, utapoona tatizo mwili wako hauko sawa, kimbia hospitali. Usisubiri mpaka uanze kushikiliwa, kubebwa. Ndio tunaleta hivi vifo vya watoto na kupoteza maisha sisi wenyewe. Wakati mwingine tunajikuta tunaishi mbali. Sasa ukiugua huko mbali, walau bado hujajisikia vibaya sana ukasogea. Kwa wito wangu ni kwa kina mama, tufike hospitali mapema, tupate huduma ya afya mapema.
Akizungumza, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kilimanjaro Patrick amesema chama hicho kitaendelea kufuatilia utekelezaji wa ilani ya chama ili kufanikisha uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mafanikio makubwa.
Yako ambayo utayachukua kuishirikisha serikali na serikali itekeleze wajibu wake. Sisi kama chama, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha tunafuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili tukijua mwaka huu 2019 tuna chaguzi za serikali za mitaa, tupate hoja ya kuja kuwaambia tumefanya nini na tunakusudia kufanya nini.
Awali, akisoma taarifa ya afya, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Same Taudesia Kilawe amesema wilaya hiyo inakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ni pamoja na upungufu wa watumishi wa afya kwa asilimia 69.
Changamoto tulizonazo katika halmashauri yetu ni upungufu wa watumishi kwa wenye taaluma mbalimbali. Wodi ya wazazi ya hospitali ya wilaya ni ndogo, haikidhi mahitaji ya kina mama wajawazito wanaolazwa, na kuna upungufu na uchakavu wa nyumba za watumishi katika ngazi zote za vituo vya huduma. Maabara ya hospitali haina hadhi ya kuwa maabara ya wilaya, na pia kuna ugumu wa jiografia ya maeneo mbalimbali ya wilaya ya Same kusababisha maeneo mengi kutokufikiwa vyema na huduma ya afya na pia kuathiri usimamizi wa huduma za rufaa.
Kiongozi huyo pia alipata nafasi ya kutembelea wodi ya wazazi na kuwapa zawadi ya sabuni.